Nawaambia Gen Z people, unasema unataka kila kitu badilishwe. Huyu mama atakana atolewe, asalimiwe au atolewe Kenya, kwa sababu hao ndo corrupt people, hao ndo nafanya corruption na Ruto, hao ndo napia Ruto kiburi, hao ndo napia Ruto madharau, hao ndo napia Wakenya nakuwa na madharau. Na ujue US ndio walichagua Ruto president hii wako ndani, ndio umeona kila mahali US wana monitor Kenya sana, kwa sababu walichagua Ruto. Kwanza huyu mama kama bado iko na ambassador ya US bado iko Kenya, hakuna kitu yote utafanya, kwa sababu rules zote, instructions zote, nini zote Ruto anatoa kwake. Ruto hawezi fanya kitu bila huyu mama aseme yes, do it. Huyu mama ndio balaa hapa, huyu mama ndio shetani hapa, huyu mama ndio devil hapa, huyu mama ndio kila kitu, ujinga zote Kenya iko nao huyu mama, kwa sababu this woman is not a Kenya, is an ambassador of US. Politics ya Kenya, business of Kenya, interest ya Kenya anaingilia kama nani? Who gives me power? Ni nani alimpea power? Ni nani alimpea ruhusa? Ni nani alimpea authority? Ni nani alimpea command aingie internal life of Kenya, aingie internal business of Kenya, aingie internal politics of Kenya? We have our ambassador in America, but our ambassador in America is not enter internal politics of US. Sasa huyu anaingia kwa nini? Yeye ni nani? Ako na kazi gani?
Salamu alaikum.
So huyu mama tunafaa tumdeal na yeye first of all and for all. Lazima tudeal na yeye once and for all, tumalizane na hiyo maneno, sababu tutakuwa nafanya hizo kazi zingine, na huyo mwanamke ako hapo kama ambassador ya US anaingilia siasa za Kenya ambao msaidii, anaingia biashara za Kenya ambao msaidii. Kila kitu tukifungua ako hapo, kila kitu tukiongea ako hapo, internal politics ya Kenya ako hapo. Why? Yeye ni nani? Kwani tuko na shareholder na yeye? Yeye pia lazima tumsalimie.